Long time. I trusted you with my life. I trusted you with my kid's life. Na ndio hiyo umeruin. You have tampered with it. Ulifanyia mtoto nini?
Sijamfanyia kitu by the way. Hakuna kitu chochote nimefanya.
Ulifanyia mtoto nini? Ulifanyia mtoto nini?
Please nakuomba twende.
Nikanunua.
Ukanunua. Basi twende uandike statement hivyo. Kifako mshike.
Kwa nini unishike?
Hiyo simu you are under arrest. Hiyo
Unanishikia nini? Unanijua?
Madam, hebu tuende.
Ah, tafadhali hapana.
usibishane. Hiyo simu.
Na usinishike basi.
Haya, haina shida.
Usijaribu kunishika.
Haina shida, twende basi.
If you are innocent, basi tuone. Tumesema ulinunua mtoto wako. Kama basi ulinunua.
Mbona alikuwa anatoroka?
Sasa naenda kwa nini?
Si alishajua.
Na mbona ulikuwa unatuangalia ukienda ukitoroka, unaenda ukitoroka, unaenda ukitoroka?
Naweza shinda nikisimama na strangers.
Hapana, tumetuonea hapa na ukajifanya tena ukiona tunakuja ukaanza kutoroka.
Mimi
Hi guys, welcome to Pasta Group Limited. Of course, the home of most affordable, quality, solar hybrid system, CCTV cameras, electric fences, all your house wiring needs. Remember, it's on at Pasta Group Limited, where we have open payment plans. You just need to come, you give us a call, we sit down, we make an agreement, and of course you achieve your life goals. Remember to call us through this number down below so that we can always be ready to serve you. Remember, it's Pasta Group Limited. Weka solar, achana na stima.
So guys, this is Pasta Show. Tunawakaribisha wote in this channel. Sawa sawa? Yeah, so our mission ni kutrace, ni kutafuta mtoto. Sawa sawa. So there is this number yenye tulikuwa tunatafuta. You can remember the last episodes zenye tulifanya ambayo tukisanitize Dr. Baraza. Ni sawa sawa? Dr. Baraza tulipata kuna namba walikuwa na communicate ambaye hakusave jina. So that number ndio tumefanya ujuzi yetu, you know, as Pasta Show we are good in this. Tume track number na ndio hiyo tumepata location ambaye tunaifuatafuata. Si ndio guys? So I welcome you all by the way in this channel. Kama huja subscribe, make sure you have subscribed. First of all, thank you for 207,000 subscribers. Tuendelee kusubscribe. We are at road ya 300,000 subscribers. Sawa sawa. So make sure una subscribe, subscribe, subscribe. Kama huja subscribe, then you are missing a lot. Tell a friend to tell a friend, a friend to tell a friend. Sawa sawa. Mr. Kifoko. Tuko na hapa Mr. Kifoko. Wengi mliniambia, oh Thompson, acheni mkienda kushika mtu Kifoko asivae uniform. So we decided to tell Kiboko at least asivae uniform because of this mission. Kiboko, unaona aje hii kazi since tuianze?
Yes.
Unajua since Tana tuachie inabidi tunang'ang'ana.
Yeah. Yeah.
Tunajaribu. Wewe unaiona aje? Wewe unajua ni kitu umezoea. Unaona huu msichana, huu mtu tunaenda kushika ni msichana ama kijana? Na unafikiria ni kwa nini anaweza kuwa walichukua mtoto? Unaweza unaona kama tunaenda kumshika na mtoto? Or what do you think?
Hapo kuna hiyo story hata unajua by the way na story inahuzunisha kwanza. Uweze enda kwa hospitali uchukue mtoto hivyo
Chukue mtoto hivyo tu.
na wakubali kukupea hivyo tu. So hii ni story inaonekana kuna watu wengi wanahusika.
Exactly.
So na hao watu unajua tutashika mmoja mmoja.
Watashikwa, tutawashika.
Yeah. Mmoja mmoja hadi tupate mwenye ako innocent atawachiliwa, mwenye ako guilty atachukuliwa hatua.
Exactly. Exactly.
Yeah.
Nasema tuteremke hivi chini.
Tamke.
Unaona kama kuna mkubwa anahusika kwa hii story?
Yeah. Hapa kuna wakubwa juu. Sioni venye kwa hospitali unaweza enda upewe mtoto hivyo from nowhere.
Yeah. Aha.
So hii ni story pia
Twende hivi.
iko hata na wakubwa.
Yeah.
According to intelligence, ndio?
Yeah.
Mr. Clyde, I know imekuwa ngumu, kazi imekuwa since ile siku tumekuwa ni hapa miguu pale police station nini nini, but what do you feel?
Yeah.
Unafikiria ni kwa nini your mom? First of all, nikikuuliza, is it your biological mom ama ni step mom? Juu I fail to understand. Na ni grudge gani mko na mama yako akufanyia haya yote? Ni nini hiyo ulikosa nyumbani?
Unajua
Hmm?
mambo ya huu mama kutaja mama yangu in this case.
Yeah. Do you think it's just a script ama?
Sijui ni yeye anajifikiria tu ndio ni feel like there's something fishy or what, of which siko sure na sina uhakika.
Okay.
But it ni biological mother wangu, the mother who gave birth to me.
Okay.
So I'm not sure and I can't that buy, siwezi buy your lies. Siwezi.
You can't buy that idea.
I can't buy that idea ati mama yangu.
But you know, Clyde, that was a hidden camera ambaye hawakuwa wanajua kama kuna kamera pale ndani. So unafikiria inaweza kuwa alikuwa anaongea tu hivyo bure tu?
Unajua mwingi ni mwizi na mkora ni kupayuka wakati ashajulikana.
Na inaweza kuwa hiyo kupayuka ndio hiyo kweli.
I can't tell. Siwezi sema mama yangu si mama wa aina hiyo.
Is there anything between you and your mom? Mshai pitana mahali, mshai pitana maybe kwa maneno, maybe kwa mawazo? Are you in good, inaitwaje, good terms with your mom?
Good terms. Yeah, my mom and I, we are just in a good terms.
Okay.
Unajua tu mama na mtoto lazima kuna 1 2 3.
Yeah.
Saa zingine mtoto anakosa, mama anamwadhibu, anamuonyesha direction poa. Hizo tu, hakuna kitu ingine. I can't tell that tuko relationship yangu na mom ni mbaya, ni mzuri.
Okay.
Yeah.
Oh. And what do you think? Unafikiria ni nini haswa? Juu nilikuwa nimesikia mission ni wewe kuuliwa, sijui because you have money, sijui because of what. Unafikiria ni mbona bibi yako akahusika? By the way, kuna maswali najiuliza mingi na nashindwa kupata jibu.
Unajua mimi hata I'm very tired,
Ingililia hapa, inasema tuingie hapa. Yeah.
have no energy right now. Sijui what I'm just focusing on is on how just to get my kid first. The rest will come after.
But we do believe, ingililia hapa. We do believe Mungu huwa halali, si ni kweli?
I hope so.
Yeah, Mungu huwa halali. Unajua na sometimes nakumbuka the first day tukipatana, ukinifukuza pale ukiwa hasira na mimi, but huwa anasema maybe ni Mungu alifanya tupatane.
Exactly.
Yeah, twende tu, inasema twende hivi. Maybe ni Mungu anahakikisha kuna jambo alikuwa anataka ujue, si ndio?
Yeah. Kabisa.
By the way, mama yako haswa ako wapi, nyumbani ama Nairobi?
Okay, mamangu alikuwa nyumbani. But kwa saa hii alikuja matembezi kwa mtoto wake msichana mkubwa. Kuna ka nini, kuna ka nini, kuna ka what do I call it? Sherehe fulani alikuwa naye.
So inamaanisha you have a sister.
I have a sister. I also have brothers.
You have brothers.
Yeah.
Na unafikiria wanasema nini? Ushawaambia kuhusu hii story?
No one, hakuna mtu ajui hizi story.
Na huwa wanasema nini ukiwaongelesha?
I always keep, wananiulizanga to the progress, nawaambia, wananiambia tu things will be well, should not have hope, I should not lose hope, I mean. Yeah. Unajua sasa hawa kitu watafanya nayo hakuna. Wananisaidia, yes. Yeah, lakini
Twende tu straight.
mi naachia tu Mungu.
But you know, the advice I can give you from now, We hata sisi tushasikia your mom is the big suspect. So don't give them.
Unajua umesikia, but we have not confirmed that.
Yeah.
Siwezi ekelea mama yangu before nijue ni nini exactly huyo mwanamke alikuwa anaongelelea. You see?
Yeah.
So hapo nayo mama yangu bado wachana nayo.
But do you think huyu mwanamke ni wazimu akiongea hivyo? Jua sijui kama unakumbuka kuna time pia ulisema my mama ataongea, atasema nini akisikia story, akacheka kikukejeli akisema your mom na akacheka. Unakumbuka?
Unajua huyu mwanamke ni shetani. Saa zingine mashetani ndio zinamwongelesha. You never know kama anataka tu kuwekelea unajua venye amepatikana na hizo nini, anaweza taka sana kuharibu relationship yangu na watu wengine very important in my life.
Are you sure? Are you sure with what you are saying?
Maybe just like that. Juu hata na wewe hauna uhakika.
Juu mimi huwa tuna, according to this job tumeifanya kwa miaka mingi na huwa tuna believe never assume anything. Ama ni aje Kiboko? Never assume anything.
Kuna zingine unaweza assume je mtu kupayuka payuka. Mama yangu hawezi fanya kitu kaa hiyo.
Nikuulize, mbona hakutaja babako akataja mamako? Or you don't have a father?
Okay, story na baba achana nayo kidogo.
Okay.
Yeah. Juu obvious hawezi hata kama baba yangu hawezi come closer that much na baba yangu ndiye akuja aseme kitu kaa hiyo.
But me, what I can tell you, never assume anything. Kenya ameongea, unajua ile alikuwa anaongea akijua harekodiwi. Na hata hiyo video by this sitawaonyesha saa hii. Juu lazima tutachukua another hidden camera na tujue what is going on. Unajua hiyo inakuanga kama siri. Hizi barabara za huku ni mbaya.
Okay.
Hii map inatuonyesha.
I'm just hoping things will be good. I'll get back my child.
Yeah.
I'll get back to my normal routines.
Yeah.
Then life continues.
Hiyo nayo ni lazima. Mtoto naye lazima tumpate. Mimi kenye naomba, kama daktari alikuwa anatuambia ako in bad condition ile siku, alafu anampeana ako uhai saa hii.
I'm just praying day in, day out, Mungu amlinde.
That is the only question that I am asking. Ako uhai saa hii? Yeah?
Mungu atamlinda tu.
Well, okay. But we do believe everything will be okay. Onyesha huko, onyesha huko. Twende tu, ninasema twende tu hivyo. Naitwa Kenya. Hiyo map inasema tuingie hii. Ingia na juu. Hebu nisaidie kitambaa hapo. Nipanguze lens, lens imechafuka. Yeah, twende tu. Tumepita. Twende uingililia, inasema uingililia hapo mbele. Naitwa Mr. Clyde. Yeah, ingililia hapo. Naitwa Clyde, but we know Clyde, everything will be just okay. Sawa sawa.
Just have hope.
Just trust in God. Unaendanga, so unaombanga? You usually pray.
Kabisa.
Mungu wako atakuacha.
Even as our fans tuko pamoja na wewe, na it's very emotion by the way. It's very very emotion. Map kwani inatupoteza? Hebu tuende tu. Sijui inatupoteza. Map.
Confirm.
Map ni inatupoteza. Ah. Nini AC ni gani? AC ni gani hapa? Ya kuweka huko. Haya. Oh, inasema turudi juu, rudi juu. Ya, rudi juu. So tuko kwa mitaa but inasema it's just around. Panguza tu lens, panguza lens. Lens ndio imesweat. Rudi hivi.
Fungua AC.
AC itakuwa na joto sana. So the reason tuwezi teremsha kioo juu tutakuwa suspect, tutajulikana kwa haraka. So we must be very clever. Yeah. Teremka. Teremka. Naenda pole pole sasa. Na niambia tuko karibu kufika. Just slowly. Aha. Unajua hii map nayo inawaibua na venye inasema. Nasema tuingililie hapa ama ni nini? Tuingilie hapa upaka hapa. Paka hapa but naona ni kama ni mtaa. Naona kama ni hapa tu. Ndio paka hapa. Ni wapi? Hii map unajua naona ni kama inatung'ora. Ni mtaa. Ni Mtaa. Ni mtaa. Hebu paka. Acha nipigie wale wa studio sikie venye wanasema. So Kiboko, nafaa tutoke to take positions. Kamera guy atabaki hapa ndani, wewe usitoke. So tutoke to take position. Clyde, twende twende twende. Naona kama inaniambia ni location. Hebu Clyde na Kifoko, hebu msonge na hapa mbele nione. Sijui. Hebu angalia.
Nimechoka na hii maneno. Nimechoka na hii maneno sana.
Hii maneno unaiona aje?
Hey. Imenifanya nikakuwa sifikiri straight sahi.
Lakini usijali, jikaze kwa mwanaume.
Sifikiri straight tu kabisa.
Hii story
Sifikiri tu straight kabisa kabisa.
hawa wataenda ndani wote, hakuna mtu anaacha nje. Furthermore you are guilty, more room for guilty. Na hii story si unaona hata huko juu ni kama wako
Hawa watu wako involved, watu wengi sana. Watu wengi wako involved sana.
Huwezi niambia.
But hii location katikati, unaona hizi plot katikati ya moja. Sasa sijui ni gani inanionyesha exactly. Sasa sijui. Wenye ukienda hivi inakuonyesha huku nyuma, ukirudi nyuma inakuonyesha mbele.
Ama ni
So sijui anatumia signal jammer.
hapo.
Hebu tusonge hapa. Unagundua tuko karibu na shule.
Unaweza pata hata saa zingine watoto wa hii shule hupotea na hao ndio wanapotea nao.
Kabisa kabisa. Kama the guy anatumia signal jammer.
Wako kwa hii msitu.
Uona tena venye ananiambia turudi nyuma. Hapana.
Na nyuma tena.
Nikwambia tena turudi nyuma.
Hebu tuende nyuma, tuende tu nyuma nyuma tuone.
Kama ni yule mwenye amekaa pale.
Pale kuna msichana
Pale kuna mtu amekaa pale.
kuna mtu amesimama bado.
Na kuna mwenye amesimama. Hivi inaweza kuwa kama ni hao magari.
Nataka kuingia hapa kwanza. Anaishi hapa.
Hapo mahali anaingia. Sijui. Hebu ambia cameraman atoke. Juu security. Unajua hapo anaweza tuambia sini adapter. Watupigie nduru.
Atoke.
Ambia cameraman atoke. Ai, kwani yule ameenda wapi tena?
Ule amepotea. Ama ni yeye tunatafuta aka sense.
Ama ni yeye? Ni yeye. Ai. Ipoko umegundua yule ameepa. Ai. Cameraman, hebu kuja tusiambiwe si tuna adapt watu.
Niambiwe sisi.
Kuja kuja. Unajua kuna kitu najiuliza, mbona udema anatuangalia? Kama mjagundua hivyo.
Ama ako suspect.
Kifoke, hebu kuja. Kama mjagundua hivyo. Angalia.
Anatuona anapotea.
Mbona udema anatuangalia ama ni yeye?
Hii signal inasema ni hapa.
Signal unajua inatuzungusha tu tena inatuambia ati tusonge mbele.
We need to ask her some questions.
Mbona anatuangalia?
Tumfuate. Atujibu.
Director unamwona? Mbona anatuangalia? Jifanya tuna shughuli kumbe tunaona.
Hebu muite.
Unagundua anatuona anatusoma.
Mbona anaenda? Na alikuwa amesimama hapa. Said, mwingine alikuwa amekaa pale, amepotea.
Ameepa. Kifoke, hebu muulize tu. Ambaye tunauliza njia. Excuse? Excuse? Kidogo tu. Ni aje? Tulikuwa natafuta njia hapa. Kuna njia tulikuwa tunatafuta. Ni yeye.
Yeah.
Yeah.
Mbona unatetemeka?
Hii simu umetoa wapi?
Ni yangu.
Hii simu mwenyewe, hii simu unajua ameuliwa.
Ameuliwa?
Na ndio tunatafuta hii simu.
Hii simu ni yangu.
Hii simu imeibiwa na mwenye ameibiwa hii simu ameuliwa.
Hii simu ni yangu, nilienda kwa duka na nikanunua.
Ukanunua. Basi twende uandike statement hivyo. Kifako mshike.
Kwa nini nishike?
Twende.
Hiyo simu you are under arrest.
Unanishikia nini? Unanijua?
Madam, hebu tuende.
Ah, tafadhali hapana.
Usibishane. Hiyo simu
Na usinishike basi.
Bwana.
Haya, haina shida.
Bwana.
Usijaribu kunishika.
Twende.
Haina shida, twende basi.
If you are innocent basi twende. Tumesema ulinunua mtoto wako. Kama basi ulinunua.
Mbona alikuwa anatoroka?
Sasa naenda kwa nini?
Alishajua.
Kufanya nini?
Na mbona ulikuwa unatuangalia ukienda ukitoroka, unaenda ukitoroka, unaenda ukitoroka?
Naweza shinda nikisimama na strangers.
Hapana, tumetuonea hapa na ukajifanya tena ukiona tunakuja ukaanza kutoroka.
Mimi sijatoroka hata nimewaona.
Ulikuwa unafanya nini hapa peke yako?
Nangojea mtu.
Mtu mgani?
Boyfriend yangu.
Unamngoja? Hebu kuja utuambie mwenyewe simu. Mbona mlimuua?
Nani alimuua? Hii simu ni yangu.
Huo mtu alikosa nini mkamuua?
Eh?
Alifanya nini mkamuua?
Ingia kwa hapo.
Vipi?
Nini?
Track inaonyesha hiyo, tuna track hiyo simu.
Hiyo track inaonyesha hapo. Hiyo si
Tumetrack hiyo simu. Hebu fungua. Mbona mlimchinja kichwa sasa?
Nani alimchinja? Hii simu ni yangu nilibai.
Ingia utuelezee. Ingia tu utuelezee.
Kaa hii side na huyo.
Ingia utuelezee. Weka child lock. Ingia pale, ingia pale Clyde asiepe. Cameraman anakuja. Mbona ufanye unyama kama hiyo?
Unyama kama gani? Hauwezi tu kuja unani attack tu kitu sijafanya.
Kidogo tu cameraman. Mbona ufanye hivyo?
Nifanye nini? Wewe umejua?
Kaa hii side.
Unajua mtu anaitwa Baraza?
Cameraman.
Kuja hapa cameraman. Unajua mtu anaitwa Baraza?
Kuja hii side.
Namjua.
Acha nikae hapa.
Wewe songa huku.
Songa huko, ingia katikati.
Ah, namtreat vizuri tafadhali.
Na kutreat vizuri.
Funga hiyo Funga hapo.
Nani akutreat vizuri?
Tusikosane na nyinyi.
Ati? Unajua mtu anaitwa Baraza?
Namjua.
Unamjua? Ah, hata ninyi kwa tunataka. Unamjua aje?
Nafanyanga kazi kwa hospitali yake.
Unajua huyu mzee?
Huyu simjui.
Umjui? Unaona kama ako na sura ya kucheka?
Hapana.
Unaona sura yake inakaaje?
Watu wako wamekasirika.
Unadhani anakasirika hivyo juu ya kupenda?
Sijui na sitaki kujua.
Okay.
Naongea tena umeanza kuongea mbaya.
Sasa juu sikujua nataka niseme aje.
Okay, unaenda tu kujua.
Utanijua.
Mko na uhusiano gani na baraza?
Mimi nafanyanga kazi ya kuosha huko.
Kazi ya? Kuosha nini?
Hospitali wananituma.
Wewe ni daktari?
Mimi si daktari.
Okay.
Mimi ni kama waka huko.
Wewe ni waka? Unafanya kwa hiyo facility?
Mm.
Oh. Unajua unatuona kama matako yako, si ndio? Twende twende twende, toke hapa situitanie Kifoko. Unajua msichana, leta simu yako.
Kwani unachukua simu yangu?
Leta simu.
Kwa nini unachukua simu yangu?
Nitakupiga kofi. Weke simu hapo director. Kifoko, tutoke hapa mbio mbio. Wewe unatuona kama matako yako. Si ndio? Twende studio ndio utajua hujui. Tufike mbele. Tufike mbele. Tufike mbele utajua. Mbona ulikuwa unatuona alafu unatoroka?
Mimi sikuwa natoroka.
Ulikuwa umesimama hapa, ukiona tunakuja unasonga
So ulikuwa umesimama hapa. Eh?
Sasa mimi siwajui na sikuwa nataka kuchukuliwa na kamera.
ukituangalia.
Sasa
Eh?
Ehe.
unatetemeka nini?
Uliona kamera wapi? Na kamera ilikuwa kwa gari.
Mimi sitetemeki hivyo ndo nakuanga.
Ulionea kamera wapi?
Si mimi nilikuwa nimesimama hapa na ngojea boyfriend.
Aya, huyu madam alikuwa amekaa hapa. Huyu mwenye alikuwa amekaa hapa mlikuwa naye?
Hatukuwa na yeye, alikuwa anafanya shughuli yake.
Okay.
Pia mimi nilikuwa na shughuli yangu.
Okay. Mbele, kanyonga hiyo kitu tupatane mbele. Nyonga hiyo kitu tupatane mbele, huwa anatuchezea. Unaenda kuzungumza kama unajua mtu anaitwa Amina? Ana Amani, not Amina, Amani. Unajua mtoto anaitwa Amani?
Sijui.
Utamjua. Kati hiyo kitu director. Utamjua. Utamjua tu.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.